Utafiti uliofanywa na chuo cha elimu Aghakan kwa kupitia mradi wa kuimarisha mifumo ya elimu Afrika Mashariki SESEA umebaini kuwa mkoa wa Lindi bado unakabiliwa na changamoto mbalimbali za kielimu katika ngazi za elimu ya msingi na awali, ikiwemo ukosefu wa vitabu vya kujifunzia vya ziada pamoja na upungufu wa walimu. Hayo yamebainishwa na meneja miradi kutoka chuo cha elimu Aghakan Ronald Kimambo mkoa wa Lindi wakati wa makabidhiano ya vitabu 47,600 vya kujifunzia vya ziada kwa watoto wa ngazi ya awali na msingi. Tupate taarifa kamili.
Tukio la kukabidhi vitabu vya kujifunzia vya ziada katika ngazi za awali na msingi limefanyika katika halmashauri ya wilaya ya Lindi, ambapo afisa elimu wa wilaya John Ntauka amesema kuwa mradi huo umekuwa na tija kwa kuongeza mbinu za ufundishaji kwa ngazi za awali na msingi.
Katika miaka hii minne mfululizo, halmashauri katika ufaulu haijavuka 50%. Kwa hiyo kwa vigezo hivi viwili ndio maana nasema kwamba halmashauri iko nyuma kidogo kitaaluma. Lakini pamoja na changamoto zingine, tatizo kubwa ni upungufu wa vitabu. Kwa hiyo tukio hili la kuandaa vitabu na pengine kuvigawa katika halmashauri yetu limekuwa ni la msaada sana, pengine litasaidia kwa kiasi fulani katika kuinua hali ya ufaulu na elimu kwa ujumla, kwa maana ya kwamba watoto watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kufanya mapitio, lakini watajenga ule utamaduni wa kujielekeza kwenye maeneo ya kitaaluma.
Naye meneja mradi kutoka chuo cha elimu Aghakan Ronald Kimambo amewataka walimu na wanafunzi kutumia vitabu hivyo kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuinua kiwango cha elimu katika halmashauri hizo.
Tunayotekeleza yakionekana kuwa bora mwisho wa tathmini ambayo itakapofanyika, basi serikali iweze kuyachukua, ikiweza kuya replicate baadhi ya mambo katika ngazi ya kitaifa na kupeleka katika best practices kwenda katika mashule mengine, itakuwa vyema na bora. Kwa hiyo lengo kubwa la mradi huu ambao umeanza mwaka 2013 na utaisha mwishoni mwa mwaka 2018 ni kuimarisha mifumo ya elimu na kuangalia baadhi ya practice ambazo ni nzuri ambazo zinaweza zikachukuliwa na kusambazwa katika maeneo mengine ya Tanzania katika kuboresha sekta ya elimu kwa ujumla.
Baadhi ya walimu walioshiriki katika uandaaji wa vitabu hivyo wakaelezea furaha yao.
Kwangu mimi na wenzangu wote tulioandika vitabu hivi, wakati tunaanza mradi huu na Dr. Marriott ambaye leo ni profesa, niseme kwamba tuliona kama vile kitu cha kisichowezekana, lakini leo tunaiona heshima hii ambayo kwangu mimi binafsi itabaki kama historia, kwa sababu vitabu hivi vitabaki kwenye library zetu hata kama sisi tutakufa.
Sema vitatusaidia katika ufundishaji wa masomo yote au masomo mbalimbali. Niseme tu kwa niaba ya walimu wenzangu ambao wamehusika kuandaa hivi vitabu, tunashukuru. Kwanza tumepewa kipaumbele kuchaguliwa katika kuandaa vitabu hivi.
Mradi wa kuimarisha mifumo ya elimu Afrika Mashariki SESEA unatekelezwa katika nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo ni Tanzania, Kenya na Uganda, ambapo kwa Tanzania unatekelezwa katika kanda ya Kusini Mashariki. Harriet Shija, TBC,